Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi ambayo inaangazia maisha ya Dolo baada ya simulizi ya mama yangu anakula nyama za watu. Katika sehemu ya pili ambayo ni mwendelezo wa simulizi ya mama yangu anakula nyama za watu, Dolo anaendelea kueleza mkasa wake ya jinsi yaliyompata baada ya kutoa siri za wachawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mtakumbuka niliwahi kuelezea kisa cha mama yangu mzazi alivyoniingiza kwenye uchawi bila ridhaa yangu. Nikabobea na kuwa mtaalamu wa kuwanga. Lakini baadaye bado nikiwa mchawi niliolewa na mwanaume ambaye hakuwa mchawi kama mimi. Mama yangu akaanza kunigeuka, kumtoa mwanangu awe nyama ya kuliwa na wachawi wenzake. Mwisho wa yote niliamua kuachana na uchawi. Katika ile simulizi yangu ya awali niliishia kwa kusema kuwa sitaweza kumtafuta mama yangu kwa namna yoyote ile kwa sababu anakula nyama za watu. Sasa iko hivi. Mara baada ya kuanza maisha yangu mwenyewe huku nikifanya biashara ya mama ntilie na huku nikiwa nasumbuliwa na miguu kuvimba muda wote, uadui mkubwa na mama uliibuka tena licha ya kwamba nilishamsahau na muda mrefu ulipita. Pia niliamini hana tena nguvu ya kichawi kama zamani. Ikumbukwe kuwa bado nilikuwa na maumivu ya kumpoteza mwanangu kwa kuchukuliwa kuwa nyama na bibi yake ambaye ni mama yangu mzazi na pia kumpoteza mume wangu. Sasa yaliyonikuta baada ya kutoa siri zile za wachawi ni mazito kuliko nilivyokuwa mchawi. Siku hiyo niliamka nikiwa na maumivu makali sana ya miguu kiasi cha kushindwa kutembea hata hatua moja. Dada mmoja alinionea huruma sana kwani sikuwa nimekwenda kwenye biashara yangu kwa siku tatu nzima. Akanichukua nyumbani kwake ili anipeleke hospitali kutibiwa. Nilimkubalia kwani sikuwa na jinsi mimi kama mimi. Huyu dada sikuwa namjua wala yeye hakuwa ananijua. Tulifahamiana kwa kuwa na yeye alikuwa na banda la mama ntilie jirani na banda langu. Lakini badala ya kunipeleka hospitali, aliniambia ananipeleka kanisani kwao TAG. Lipo hapa hapa Tanga maeneo ya Mikanjuni. Siku ya kwanza tu kwenda kanisani hapo, niliombewa sana maana yule dada alimsimulia mchungaji matatizo yangu ya kuvimba miguu muda wote. Na nakumbuka nilipelekwa na taksi. Kutoka ndani ya taksi nilibebwa kwani sikuwa naweza kutembea mwenyewe. Basi baada ya maombi ya muda mrefu, nilipiga mwereka chini, puh. Mapepo yakapanda yakibisha kutoka yakisema, yaliingia mkataba na mimi kufanya nao kazi mpaka kifo kitutenganishe. Yakasema nilibakiza hatua moja tu muhimu ya kula nyama za watu.
Kwa hiyo hakuna wa kuwatoa kwangu hata iweje. Hayo sasa nilisimuliwa, maana mimi mwenyewe nilikuwa sijitambui, na ikumbukwe kuwa hilo ni kanisa la pili mimi kuombewa. Mchungaji akayaambia yale mapepo kwamba kama yeye anatumia jina lake la Alois kutoa mapepo kweli hayatotoka. Lakini kama anatumia jina la Yesu, yatake yasitake, yapende yasipende, kutoka ni lazima. Nasikia yaliposikia tu kauli hiyo na jina hilo, yalianza kupiga kelele yakisema kwamba yanaondoka. Na kweli yaliondoka, mimi nikawa huru. Nililala chini kwa muda kama nimepoteza uhai, kisha fahamu ziliponirejea nikasimamishwa na kuambiwa nimekombolewa. Wazee wawili wakapewa jukumu la kunitoa nje, wakanipeleka mahali kuninyoa nywele zote, nikabaki na upatu. Tuliporudi nyumbani sasa kwa yule dada ambaye ni mama ntilie mwenzangu. Usiku wa siku hiyo sikulala. Nakumbuka saa 6 juu ya alama usiku, nje ya dirisha walikuja paka wasiopungua watatu kulingana na milio yao. Hawa paka walikuwa wakilia kama watoto wadogo. Basi niliamka na kusimama katikati ya chumba nikishangaa kinachoendelea. Nilitumbulia macho dirishani ambako milio ya paka hao ilikuwa ikipenya kuingia ndani ya chumba nilicholala. Ghafla kama vile kufumba na kufumbua, nikamwona mama akishukia ndani kupitia lile dirisha, lakini halikuwa limefunguliwa. Kwa maana hiyo aliingia kichawi. Alisimama katikati ya chumba na kuniambia,
Wewe Dolo, unajifanya mjanja eh? Tutaona. Ulifikiri yameisha? Hayajaisha, na ndio kwanza tunaanza upya.
Baada ya kusema hayo, mama alipotea ghafla mbele ya macho yangu. Nilitaka kupiga kelele lakini nikajua ni kazi bure kabisa. Hapa nataka kusema jambo moja. Ni kwamba mchawi anapokutokea akataka umuone waziwazi, hata ukipiga kelele huwezi kusikiwa na wengine. Hata kama kuna mtu umelala naye chumba kimoja, hawezi kusikia wala hawezi kuona kinachoendelea. Ndiyo maana kelele nyingi za usiku majumbani ni za watu kuwaona wezi na si kuwaona wachawi. Kwanza, binadamu akimwona mchawi, mwili unakufa ganzi, tofauti na akimwona mwizi. Labda uwe umejaliwa karama hiyo. Wapo binadamu wamejaliwa karama ya kuwaona wachawi moja kwa moja. Basi nilikuwa na wasiwasi moja. Nilijiuliza kwamba ina maana muda wote huo, karibu miezi 6 ilipita, mama na wenzake bado walikuwa wakinitafuta mimi. Mbona walikuwa kimya kwa muda mrefu? Lakini sauti nyingine ikanijia kichwani. Ikasema, wewe si ulikataa kuokoka? Hii sauti sikuijali sana. Ila nilichoamini ni kwamba huenda mama alitumia muda mrefu kunitafuta kwa sababu ilimlazimu kwanza aitafute ile nguvu ya uchawi niliyomwondolea wakati ule kule kijijini. Sasa huenda aliipata na ndipo akaanza mkakati wa kujua nipo wapi na atanipataje. Wachawi wakitaka kujua alipo mtu, hata kama yupo Ulaya watajua tu. Wanachofanya, wanakusanyika na kuliita jina la huyo mtu kwa nguvu zao zote, huku wakicheza ngoma zao za kichawi. Hii maana yake wanakuweka katika rada zao. Halafu yule mtu anatokea mwenyewe na kutoa ramani ya mahali anapoishi kwa wakati huo, hata kama alipanga kuficha. Wengine huita jina la mtu kisha wanapiga miguu chini ti. Kufumba na kufumbua wanakuwa nje ya nyumba ya huyo mtu. Basi baada ya mama kuondoka sasa ikawa balaa nyuma. Paka walianza kulia nje ya nyumba. Ikionekana dhahiri kwamba wanaizunguka nyumba ya yule dada huku wakilia kwa kupokezana.
Paka walilia hivyo kuanzia dirishani kwangu huku wakizunguka nyumba. Niliamka na kukaa kitandani huku nikijionea huruma mwenyewe. Nilijilaumu sana kwa kitendo changu cha kuamua kuingia kwenye uchawi. Niliamini tabu zile ndio malipo yangu. Ghafla ule mlio ukahamia chumbani mwangu. Safari hii nikawasikia wakilia na kucheka bila wasiwasi, lakini siwaoni. Kuna wakati niliwasikia kama wakisema wewe. Nikasema mama, najua ni wewe na wenzako minijia. Lakini nataka kuwaambia kwamba hakuna katika dunia hii lenye mwanzo likakosa mwisho wake. Hata nyie pia mnaishi kwenye dunia hii. Kwa hiyo mna mwisho wenu, wapumbavu sana nyie. Kauli yangu hiyo ilibadilisha hali ya hewa. Kwani sasa wachawi hao wakanitokea waziwazi. Yaani hawakuwa paka tena. Walikuwa binadamu lakini katika hali ya uchawi. Wote walivaa kaniki kuzunguka viuno vyao. Kila mmoja usoni alijisiliba kwa majivu, wengine mkaa. Vichwani walijitanda vitambaa vyeupe. Walizunguka kitanda changu, huku wote wakiwa wameinamia kwa kunikazia macho mfano hakuna. Kiukweli walitisha sana kwa kuangalia usoni.
Wedolo, si unajifanya mjanja, tutaona.
Alisema mama, kisha wakafutika machoni pangu kama mwanga wa taa unapotoweka ghafla. Wakati wanatoweka walisindikizwa au waliacha mlio kama unasikika nzii. Nilijiuliza maana yake nini mama kutumia neno hilo hilo kila wakati. Yaani tutaona. Alilitumia mara mbili. Nikajua kwanza tutaona maana yake kwamba mimi nitapata matatizo makubwa. Pili, pia tutaona maana yake nani atakuwa mshindi kati ya yeye na mimi. Lakini jambo la kunishangaza ni kwamba kabla sijawa mchawi, mama aliwahi kutumia neno hilo hilo tutaona. Nilijikuta nikisema kwa sauti, tutaona ndiyo, kwani nani anakuogopa? Hivyo nikaamua kulala zangu. Na kabla usingizi haujanikamata, nilipitia mambo ya siku hiyo nikabaini kuwa mimi Dolo nilikuwa sina nguvu za uchawi hata chembe. Au kwa lugha nyingine niseme nilikuwa mwepesi. Nikawaza pia kuhusu ujio wa paka mpaka dirishani hadi chumbani kwangu. Hapa napenda kusema jambo kuhusu paka ambalo naamini watu wengi walikuwa hawajui kabla ya kusikia kutoka kwangu. Ni hivi, paka kama paka si mchawi hata kidogo. Ila wachawi hupenda kutumia paka kwenye uchawi wao. Kwa sababu paka hana macho ya kuwaona wachawi, iwe usiku iwe mchana kweupe. Na au wao wachawi hupenda kujigeuza kuwa paka na kuingia mitaani kuwawangia binadamu wenzao. Lakini utashangaa kwamba wachawi hawana uwezo wa kuwatumia mbwa hata siku moja katika uchawi wao, kwa sababu mbwa wana macho ya kuwaona wachawi moja kwa moja kuliko wanyama wengine. Japokuwa ng'ombe nao wana uwezo huo, lakini mbwa ni zaidi sana. Na kwa kawaida, kwa jinsi walivyoumbwa na Mungu mwenyewe, mbwa wakiwaona wachawi hulia mlio tofauti na wanapowaona binadamu wa kawaida. Wakiwaona wachawi, mbwa hulia kama wanalalamika au wana huzuni fulani, yani hawabweki. Lakini pia utashangaa sasa kwamba binadamu ambaye si mchawi, hata akiamua kutembea uchi kama walivyo wachawi wengi, mbwa hawezi kulia kwa kulalamika. Lakini mchawi naye, hata akitembea amevaa kinadhifu kabisa, hata kama amevaa suti, mbwa watalia kwa kulalamika wakijua ni mchawi. Tena hapa leo nimekumbuka jambo moja la siku nyingi sana.
ambalo awali kabla sijaingia kwenye uchawi sikulijua. Leo tena nikiwa nimeachana na uchawi ndio nimekumbuka. Yule mzee Lupimo aliyekuwa kiongozi wetu wa uchawi, kuna njia kule kijijini alikuwa akipita. Kuna mbwa wa mzee mmoja ilikuwa lazima wambweke. Hili jambo lilikuwa likinishangaza sana na niliwahi kuwauliza marafiki zangu, lakini hakuna aliyejua sababu. Basi baada ya kuingia kwenye uchawi ndiyo nilijua, na leo nalisema hapa. Ila sasa niweke tofauti kidogo. Iko hivi. Mbwa wakimwona mchawi usiku ndiyo hulia kwa kulalamika au kwa huzuni. Lakini mbwa hao hao wakimwona mchawi mchana humbwekea sana. Ila sasa kubweka kwao kuko hivi. Mchawi akiwa anapita njia yenye mbwa, halafu hao mbwa wakamwona hata kutokea mbali, basi hapo hapo utashangaa wanaanza kubweka. Hata wakiwa watano wote hubweka kwa pamoja. Na tabia hii huendelea, yani ni kwamba haitatokea siku mbwa hao wataacha kumbwekea huyo mchawi. Labda abadili njia au mbwa wafe au waondoke kwenye nyumba hiyo. Na leo pia naomba niseme jambo lingine. Wengi hawalijui. Sifa kubwa ya mtu mchawi ni ukimya na ukarimu. Japokuwa sio kila mtu mkarimu na mkimya ni mchawi. Hapa nazungumzia wale ambao mitaani kwao au katika maeneo yao wameshazungumzwa au kuogopewa kwamba ni wachawi, huwa na tabia hiyo. Basi asubuhi kulipokucha, nilimuona yule mama ntilie mwenzangu kama hana raha na mimi. Nilipomsalimia aliitikia kama namlazimisha tena bila kuniangalia usoni. Sikuwa na la kumuuliza. Nikasema acha nione mwisho wake nini. Japokuwa nilishajua nini kipo kichwani mwake. Hata mumewe naye hakuonekana kuwa na furaha na mimi, kama ilivyokuwa nyumbani kwa yule dada alinipokea kwa mara ya kwanza nilipofika Tanga. Naye mumewe alikosa amani na mimi. Hapa pia naomba niseme kidogo. Kama nyumba ina mtoto mdogo chini ya mwaka mmoja, mchawi hujulikana haraka sana. Kwa sababu hakuna starehe kubwa kwa wachawi kama kuwatisha watoto wadogo. Mchawi akiingia kwenye nyumba yenye mtoto mdogo, lakini alianza kuona humsogelea na kumtolea mimacho na kumtisha. Hata kama mtoto atakuwa amebebwa na mama yake. Hapo mtoto lazima alie sana. Mama anaweza kudhani mtoto wake ana njaa, akaamua kumpa nyonyo, lakini mtoto hataacha kulia. Mama anaweza kudhani kwamba mtoto wake anajisikia jasho, atamuogesha mtoto lakini hataacha kulia. Tena kule mama anakumpeleka mtoto wake kumwogesha, mchawi naye hufuata huku akiendelea kumtisha. Anaweza hata akamwoneshea na vidole vya mkono huku akimng'ong'a. Wako watoto wanaliaga mpaka familia inasema eti labda mtoto kalikataa jina alilopewa. Anapewa jina lingine hata la mababu na mabibi. Lakini kilio huwa pale pale. Kama utafuatilia sana, visa vingi vya watoto kulia huwa ni usiku. Wakati wachawi ndio wanakuwa kazini mwao, watoto wanawaona wachawi wanavyowatisha. Lakini mama au watu wengine ambao wameshanajisika na mambo ya ulimwengu hawamuoni mchawi. Sasa pale dawa yake kubwa ni mama kusema maneno haya kwa ukali. Nimewaona, mmekuja kumsumbua mwanangu. Kesho na watangaza wote mtaani. Wachawi nyie, watu wabaya sana. Ukisema hivyo utamwona mtoto anatulia na kilio kinashuka. Au wakati mwingine kama mtoto ataendelea kulia, chukua kipande cha mkaa, kiweke kwenye mlango mkubwa. Basi hapo utakuwa umetuliza kila kitu. Lakini zaidi sana kusali mbele za Mungu, kwa kuwa yeye ndiye mlinzi. Basi kabla hata sijanywa chai, nilikamatwa na tumbo la kuendesha.
Nilikimbilia chooni kujisaidia. Bahati mbaya sana sikukuta maji na mimi nilishafikia hatua ya kushindwa kuvumilia. Hivyo niliendesha kama dakika 5 mfululizo huku nikijiuliza ni nini. Nilipomaliza ikabidi nitoke nikachukue maji ili kusukuma uchafu wangu. Nikakutana na mume wa yule mama ntilie mwenzangu, naye anataka kuingia chooni. Nilijisikia aibu kubwa. Hata hivyo nilishindwa kumwambia asubiri maana tulikutania mlangoni. Kwa kweli nilijisikia aibu sana kwa kile atakachokutana nacho ndani ya choo. Lakini sasa kwa upande wangu nilijiona kama tumbo limebonyelea ndani sana baada ya kuendesha kule. Nikajua ule ni mchezo kutoka kwa mama na wachawi wenzake. Moyoni nikasema nitapambana mpaka mwisho wa mapambano. Na nikaamini mimi ndio nitakuwa mshindi. Sikutaka kurudi chumbani kwangu, nilisimama uani. Mara mume wa yule mama ntilie mwenzangu alitoka akiwa amekunja sura vibaya sana. Yaani niseme kifupi alikuwa amechukia sana. Aliponiangalia nilikimbiza uso wangu pembeni. Nikajua mambo mawili lazima yawe yamemsibu kule chooni. Kwamba aliingia chooni kwa ajili ya haja ndogo tu. Ndio maana alitumia muda mfupi akatoka. Au alichokiona kwenye sinki la choo kilimfanya haja yake irudi ndani, hata kama ilikuwa haja kubwa. Nilichokifanya, nilichota maji nikaenda kusukuma ule uchafu wangu kule chooni. Kukawa kupo sawasawa hata kwa matumizi ya mtu mwingine. Baada ya mumewe mama ntilie kuondoka kwenda kazini kwake na watoto wake wawili kwenda shuleni, aliniweka chini akaanza kuniambia, "We Dolo, usiku wa kuamkia leo ulikuja chumbani kwetu kufanya nini? Wakati jana umeombewa hadi ukanyolewa nywele zote. Unamchezea Mungu sio?" Nilishtuka sana kusikia madai hayo. Nikatetemeka mwili mzima kwa wasiwasi. Hasa kuambiwa namchezea Mungu, lakini pia kuambiwa niliingia chumbani kwao wakati sio kweli. Maana kama wao waliingiliwa, hata mimi niliingiliwa pia. Nikawaza mambo mengi kwa muda mchache. Nilipata jibu kwamba mama alikuwa ameanza safari ya kuniharibia maisha yangu. Pia alikuwa kwenye mkakati wa kulipa kisasi cha jinsi mimi nilivyompunguza nguvu za uchawi. Nilijua amefanya nini mpaka mimi nikaonekana chumbani kwa yule mama ntilie mwenzangu. Kabla sijamjibu nilimuuliza kama chumbani kwake kuna dressing table yenye kioo kikubwa. Akakiri ipo. Hapa sasa naomba niseme jambo moja hata kwa wengine. Iko hivi. Watu wengi hawajui kuwa kulala kitandani chumbani usiku huku kuna kioo kinachokuangalia na taa inawaka. Au niseme kuna mwanga. Ni hatari sana kwenye uhusiano na wengine. Kwa kawaida mchawi akiingia chumbani kwako akakuta umelala fofofo, halafu kuna kioo na akikuangalia kupitia hicho kioo akakuona, anakuwa na uwezo wa kuchukua sura yako na kwenda kuitumia kuangia kwa watu wengine. Sasa kule anakokwenda kuanga, wenye nyumba au mwenye nyumba akijaliwa kumwona hawezi kuona sura ya yule mchawi, bali hukuona wewe. Yaani kinachofanyika hapo ni ugombanishi. Ndiyo maana mtaani utasikia mtu anadaiwa ni mchawi, wakati si mchawi wala huo uchawi haujui. Anakuwa ameponzwa na kioo. Kinachotakiwa sasa unapolala kwenye chumba chenye kioo kikubwa kinachokuangalia, hakikisha unafunika hicho kioo kwa kutumia shuka, taulo, kitenge au hata upande wa kanga, ili mchawi akiingia chumbani mwako asikuone sura yako kupitia kioo. Lakini watu wapende sana kusali kabla ya kulala. Halafu pia watu wasipende kusikia maneno kwamba mama fulani mchawi au baba fulani mchawi au dada fulani ni mchawi.
Kwa kawaida mchawi yeyote mtaani lazima awangie nyumba zote za majirani zake, hususani kama hao majirani ni wepesi. Sasa tabia ya mchawi aliyekuwangia usiku, asubuhi mkikutana hapendi muangalie usoni kwenye macho. Pia hapendi kukuchangamkia. Yaani hana furaha na wewe. Ukiambiwa mama fulani ni mchawi lakini mkikutana asubuhi anakuchangamkia, huyo si mchawi. Wanamzushia tu. Basi nilimweleza yule mama ntilie mwenzangu nijuavyo mimi kuhusu hicho kioo na jinsi ambavyo mchawi angeweza kufanya. Alitingisha kichwa kukubaliana na mimi akisema kuwa hata yeye alishangaa sana. Inawezekanaje niombewe na mapepo kutoka na kisha kunyolewa nywele halafu niweze kuwatokea watu usiku kichawi? Lakini aliniuliza kama najua mapepo yangu yalipolipuka yalikiri mimi nilikuwa mchawi. Nikamwambia najua. Akaniambia yeye aliogopa sana, lakini kwa vile mapepo yalitoka anaamini niko safi. Nikamwambia sawa. Alipomaliza tu kusema huo mshangao wake, mimi nilishikwa tena na tumbo la kuendesha. Mara nilikimbilia chooni. Safari hii nilitumia karibu dakika 10 nzima nikiendesha tu. Nilipomaliza na kutoka, mwenyeji wangu huyo aliponiangalia akashtuka sana na kuniuliza, "Mwenzangu, kuna nini tena kimekupata ghafla? Mbona chooni kila mara halafu umekuwa hivyo?" Nilijiangalia sana lakini sikuelewa. Nikamuuliza, kwani kuna nini mama Ashura? Maana mtoto wake mkubwa anaitwa Ashura. Akasema nimekonda ghafla, nywele zangu zimebadilika rangi halafu zimekuwa nyembamba sana kama nina kwashako. Kabla sijamwambia kwamba naendesha, nikasikia sauti ya mama ikisema, na bado. Nilishtuka kidogo kusikia sauti hiyo ya mama. Lakini nilijibalaguza kwa mama Ashura ingawa nilijua yeye hakusikia kitu. Hapa nataka niseme kuwa mchawi akikulenga wewe basi ujue hakuna atakayesikia lolote. Nimekuwaje kuwa ni mama Ashura? Nilimuuliza kwa sauti ya wasiwasi nikidhani atakuwa anajua kwamba naendesha kupita kawaida. Yaani nywele zako zimekuwa kama manyoya ya paka. Mwili wako una rangi ya ugoro halafu umekonda ghafla. Kwani ina maana we hujioni? Alisema yule mama ntilie huku akienda ndani. Pale pale na mimi nikakimbilia chooni maana tumbo lilinibana tena vilivyo. Safari hii wakati najisaidia nilihisi kitu tofauti. Nilihisi natoa kamba ndefu. Nilipindisha shingo kuangalia. Na kweli nilitoa kamba ndefu. Lakini ilikuwa kamba si kamba, nyuzi si nyuzi. Ndefu hivi kama ingekunjuliwa ingeweza kufika mita 10. Nilitetemeka sana. Wakati naendelea kutoa, nyuma yangu nilihisi kuna mtu anahema kwa nguvu. Nilipogeuka kuangalia sikuona kitu. Lakini kuhema kuliendelea. Nilipomaliza nilisukuma ule uchafu sanjari na kamba vikaenda shimoni. Ndani ya moyo wangu nilijua niko vitani. Nikakumbuka mchungaji wa Mama Ashura alisema ni dumu katika kumomba Mungu. Hata Mama Ashura aliniambia hivyo hivyo ni dumu katika kusali. Kwani hata yeye aliwahi kupata matatizo makubwa yaliyomsukuma kwenda kanisani kuombewa. Akadumu katika maombi ndipo akafunguliwa. Mumewe ni Muislamu bali yeye amekuwa Mkristo baada ya kufunguliwa kutoka kwenye matatizo yake. Hivyo nilitoka chooni huku nikimwambia Mungu, wewe unatakiwa kunilinda. Nilimkuta Mama Ashura ameshika kioo akaniambia, "Dolo, unajua unazidi kupukutika kila dakika. Ulivyokuwa kabla hujaenda chooni sivyo ulivyo sasa. Hebu jiangalie." Nilichukua kioo na kujiangalia. Mshtuko wa kwanza ni sura ya paka mkubwa mweusi.
Mwenye macho ya njano kuwa nyuma yangu, na nilipomuona kupitia kioo niligeuka ili nimfukuze, lakini sikumuona, japo nilisema shh, toka. Mama Ashura akaniuliza kuna nini? Mbona nimesema shh, toka? Nikamjibu hakuna kitu, nimesema tu. Akanikazia macho ya mshangao, nikajiangalia sura sasa. Lo, niliumia sana. Macho yaliingia ndani, midomo ilikauka, ngozi ilijikunja kama bibi kizee, mashavu yalinywea, nywele zilikuwa kama zimelambwa na ulimi wenye mate yenye makohozi, alafu zilikuwa nyembamba sana. Unaweza kusema nywele moja iligawanywa mara tatu au zaidi ya hapo. Basi nilianza kulia huku nikimtaja mama kwamba amepanga kunitoa roho kwa kunitupia mtambike. Mtambike ni kitendo cha wachawi kumtupia mtu ugonjwa usiojulikana. Na mara nyingi ugonjwa anaopata mtu kupitia kwa wachawi hauonekani kwenye vipimo vya hospitali. Sio kwa x-ray wala ultrasound. Mama Ashura alinipa pole nyingi licha ya kwamba hakujua nini kinanitokea. Ghafla nilisikia baridi kali sana, huku nikianza kutetemeka mwili mzima. Mama Ashura akanipeleka chumbani kulala, alinifunika shuka moja. Nikamwambia halitoshi. Akanifunika la pili, bado halikutosha. Akafuata shuka la tatu, kidogo ikawa nafuu. Nilimkatalia asiniletee dawa yoyote maana alitaka kufanya hivyo. Ile anatoka tu mama na wenzake 11 wake kwa waume. Walinizunguka pale kitandani. Wakaninamia huku mama akianza kutoa maelezo. We Dolo, umetutangaza sana kwa watu. Umesimulia mambo yetu yote mpaka sisi wote tumekasirika mno. Umesema mimi mama yako na kula nyama za watu. Sasa kikao chetu kimeamua kukushikisha adabu mara moja. Yanayokukuta sasa ni manyunyu tu. Masika yenyewe bado inakuja, lakini haikumbali sana na sasa. Alipomaliza kusema hayo, wachawi wenzake walicheka kama kunikebehi. Nakumbuka wote walikuwa wamevaa nguo aina ya kaniki. Wanawake wao walivaa kuzunguka matiti, wanaume walijifunga lubega. Usoni walijipaka majivu na masizi au unga wa mkaa. Hilo ni kawaida kwa wachawi, wakikosa unga wa mkaa badala yake wanaweza kutumia masinzi na kazi kafanyika vile vile. Nilimwambia mama kama mimi nitakufa, ataanza kufa yeye kabla yangu. Wakacheka wote, kisha mchawi mmoja mwanaume anaitwa Baba Kudala akaniambia, Dolo, sikia huko nje. Nikatega sikio nikasikia mabundi wanalia. Ulikuwa ni mlio wa bundi. Hapa pia niseme kidogo kwamba bundi nao si ndege wachawi, ila wachawi ni watu. Wachawi wanapenda kuwatumia bundi katika kuwanga kwao, kwa vile ndege hao wana uwezo wa kuona vizuri usiku, muda ambao wachawi wengi wanakuwa kazini kwenye kuwanga. Pia nataka niseme kuwa si kwamba wachawi hawana kazi za kufanya mchana kutwa. La, wapo wachawi ambao mchana wanakuwa maofisini, wengine wanakuwa kwenye biashara zao, wengine ni wakulima pia, wapo madereva, walimu, wanafunzi na kadhalika. Hawa mchana kutwa wako katika majukumu ya kawaida yanayoonekana na macho ya watu, lakini usiku wanaingia kwenye kuangia wenzao bila kuonekana. Sasa tuendelee. Nilijitahidi pale kitandani kutaka kuinuka nikae, lakini wale wachawi wakaniwekea mikono juu ya kichwa bila kugusa kichwa chenyewe, nikajikuta nashindwa kuamka. Yaani nikawa kama nimeshikwa na jinamizi. Wakati huo ule mlio wa bundi uliacha. Mara Mama Ashura aliingia chumbani akiwa amebeba chai kwenye sinia.
Wale wachawi waliosimama jirani na mlango wakampisha, huku wakimwelekezea kidole kidogo cha mwisho cha mikono yao. Mama Ashura hakuwaona. Aliniambia niamke kunywa chai, kisha akashauri niende zahanati ya jirani kucheki malaria. Wachawi akiwemo mama walimwangalia Mama Ashura huku wengine wakimng'ong'a kwa midomo na vidole. Mimi nilijiuliza, hivi Mama Ashura anasali kweli? Kwa nini hawaoni wale wachawi? Tena mchawi mmoja akampuliza sikioni Mama Ashura. Akashtuka huku akipitisha vidole vya mkono. Aliamini kuna mdudu kampitia, kumbe wala. Kisha Mama Ashura alidai eti mle chumbani mna joto sana. Ni kweli kwa idadi ile ya watu joto lazima. Alipoondoka tu niliinuka kwa nguvu ili nipige kelele, lakini kufumba na kufumbua. Chumbani hakukuwa na mchawi hata mmoja, na waliondoka kwa kusonya. Nilitukana matusi yote kwa mama, nilirudi kulala nikapitiwa na usingizi mzito. Nikiwa usingizini niliota ndoto. Eti mama amesimama juu ya kichwa changu akipiga miguu kama mtu anayekanda udongo wa kukandia nyumba au anayecheza gwaride. Halafu alipomaliza akanigeuzia kunilaza chali. Akaendelea kucheza gwaride. Kama hajatosheka akanigeuza. Akanilaza kifudifudi, nikalala. Akaendelea kucheza gwaride, ilifikia hatua akaninamisha kichwa. Utosi ukagusa chini sakafuni. Yeye akasimama juu kwenye nyayo zangu. Akaendelea kunikanyaga kanyaga kwa gwaride. Aliponiacha tu, nilishtuka. Mwili wote ulikuwa unauma vibaya sana, kama nina vidonda au majipu. Halafu mwili ulikuwa ukitoa jasho jembamba. Niliangaza huku na kule chumbani, nikagundua Mama Ashura alikuja na kutoka. Kwani kwenye stuli palikuwa na glasi yenye juisi. Nikatoa uso kuangalia chini. Nikagundua mama na wenzake nao walikuja tena, maana chini palikuwa na unga unga mweupe mwingi. Sasa sikujua wao wachawi na Mama Ashura nani alitangulia kuingia chumbani. Kama Mama Ashura alitangulia kuingia, maana yake ni kwamba alikuta unga. Na kama alikuta unga basi atakuwa na maswali mengi sana. Nilijitahidi nikatoka kitandani, nikausukuma ule unga uvunguni mwa kitanda ili usionekane. Basi giza liliingia. Nikamsikia mumewe Mama Ashura akiongea, ikimaanisha kwamba alisharudi toka kazini. Hapo nilikuwa nimeshtuka tena toka usingizini baada ya kulala kwa muda mrefu. Kwenye stuli palikuwa na sahani ina ndizi nyama. Sikuamka, nilikuwa na galagala kitandani kwa maumivu. Nikawa najikuna na kila sehemu ninayojikuna ilikuwa inatoa vipele vyenye majimaji. Niliogopa sana. Mama Ashura alipokuja nilimsimulia kuhusu hali yangu. Akasema alienda kanisani akamwambia mchungaji na waliniombea sana. Niliongea na Mama Ashura mambo mbalimbali, kisha akaniambia nile chakula. Akaniaga kwamba anakwenda kulala. Wakati tunaongea hakuwa akitoa sauti kubwa kama ilivyokuwa mchana kutwa. Nikajua labda kwa vile mumewe karudi. Ilinipa picha kwamba mumewe hakuwa akinihitaji pale nyumbani, maana hata watoto waliporudi shuleni hakuna aliyekuja chumbani kunisalimia. Wakati kule kwenye banda langu la biashara watoto hao hao walizoea kuja na kuniamkia wakisema shikamoo mama mdogo. Basi nilimwachia Mungu. Sikujisikia kulala usiku huo. Bali muda mwingi nilitumbua macho kuangaza chumba chote, maana sikuzima taa. Kuna wakati nilikuwa natoka kitandani, japokuwa kwa tabu sana, na kutembea tembea na kurudi tena kulala. Ilipofika saa 8 usiku nikahisi mwili wangu unatoa harufu kama ya mzoga wa paka. Nilipotaka kutoka kitandani ili nijikague nikashindwa. Mwili wote ukakosa nguvu.
Macho yalijaa kizunguzungu. Kifua kinauma balaa. Ghafla nikasikia mlio kwenye bati juu. Ti. Kisha nikasikia kama kitu kinatembea tembea. Nikajua ni ndege ametua. Na kwa usiku ule nikajua tu ni bundi. Bundi wa wachawi au wa kawaida. Nikasikia vishindo vingine viwili kwa mpigo ti. Halafu vikawa vinatembea. Mara nikasikia milio. Hii milio ililia kwa kupokezana. Nikasikia mlango wa chumbani kwa Mama Ashura unafunguliwa. Kisha nikamsikia mume wake akisema, mimi sitaki ushenzi hapa nyumbani kwangu. Nitaua mtu hapa nasema, oh, shauri zenu. Niliogopa sana. Nilijua anakuja chumbani kwangu. Lakini akatoka nje kabisa. Akarusha mawe juu ya nyumba huku akiendelea kutukana. Bundi wakaruka kukimbia. Aliporudi ndani na kufunga mlango tu, wale bundi walirudi tena wakaanza kulia kama mwanzo. Baba Ashura alitoka tena akawarushia mawe wakakimbia. Aliporudi ndani na wao bundi walirejea. Ikawa kama mchezo sasa, akirudi wao wanarudi. Akitoka na kuwarushia mawe na wao waliruka kukimbia. Mara ya mwisho Baba Ashura alipotoka hakurudi ndani. Alibaki nje na bundi nao hawakurudi. Nilikumbuka tukio kama hilo kwa yule dada aliyenipokea. Mimi mpaka muda huo nilikuwa sijapata hata lepe la usingizi. Nasikilizia maumivu tu. Na ile harufu kama ya mzoga wa paka haikupotea. Nikawa najiuliza, je, Mama Ashura akiingia asubuhi na kuisikia itakuwaje? Na ilipofika saa 10 alfajiri nilimsikia Baba Ashura akiingia ndani. Na dakika 5 tu baada ya kuingia, bundi walirudi tena. Na kisha kuanza kulia pale. Mpaka hapo sikuwaona wachawi wala sikumwona mama. Ila nilitambua kuwa bundi hao hawakuwa wachawi, bali ni bundi wa kawaida. Hapa nataka niseme kidogo. Bundi ni ndege anayeongoza kwa uwezo wa kufikiwa na harufu ya mzoga hata kwa umbali mrefu. Sasa binadamu akiugua sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kufa, mwili wake huwa unaanza kutoa harufu ya mzoga. Hapo watu wanaomuuguza hawaisikii harufu hiyo, ila bundi wanakuwa wameshaipata na kufika. Ndiyo maana nyumba ikiwa na mgonjwa mahututi, bundi huwahi kufika usiku na kulia. Mgonjwa akifariki dunia, watu hudai sababu bundi aliwanga usiku. Si kweli. Na hawa bundi walifuata harufu yangu ya mzoga, maana hata mimi nilikuwa katika hali ya kifo. Basi safari hii yule mume wa Mama Ashura hakutoka. Na bundi waliendelea kulia mpaka saa 11 alfajiri wakaruka kuondoka. Maana mwanga ulianza kuingia na kama nilivyosema hawaoni vizuri katika mwanga. Basi kulipokucha tu, Mama Ashura aliingia chumbani. Akasema, Dolo, mbona chumbani kuna harufu kali kiasi hiki? Nilimwambia hata mimi mwenyewe nashangaa. Akaguna, kisha aliinama akachungulia chini ya kitanda, kisha katoka na kusimama mlangoni akasema, Dolo, maisha ya hapa yamekukataa. Ndoa yangu ipo hatarini. Au ubaki wewe au nibaki mimi. Nilimwambia siwezi kubaki mimi, naondoka. Akasema ondoka muda huu. Hali si nzuri, kisha akaondoka na kufunga mlango. Nikajua kuna moto umewaka kwa mume wake. Nilijiuliza sasa mimi Dolo nikisema naondoka na kwenda wapi? Nani atanipokea kwa harufu yangu na hali nilionayo? Hata nikisema nirudi nyumbani kwa mama nikamwangukie, nitafikaje huko? Yaani nitapandaje basi na harufu kali? Basi nikalia huku nikijiambia kwa nini nisiamue kurudia kwenye uchawi tu. Nikirudia uchawi wangu nitapata faida mbili.
Kwanza nitapona ugonjwa wangu. Pili nitarudi kuishi nyumbani kama zamani. Basi nikiwa naendelea kulia huku nikiwaza hayo, ghafla mlango ulisukumwa, Mama Ashura akasimama mlangoni akinichungulia. Kisha akasema, "Dolo, bado upo tu jamani? Mbona unataka kuniponza?" Nikawa nimepata jibu kamili kwamba dada anasukumwa na mume wake. Mwili ulikuwa bado nauma vibaya sana. Sasa ilikuwa homa si homa, malaria si malaria. Ile harufu iliongezeka maradufu. Naondoka dada, nilimwambia huku nikijilazimisha kutoka kitandani. Nilijikusanya vinguo vyangu na kuviweka kwenye mfuko wa rambo. Dada akaniambia nimwachie shuka zake. Nikamjibu sawa huku nalia. Niliendelea kuwaza kwamba sasa nikitoka break yangu ya kwanza itakuwa wapi? Hakika nilikosa jibu, nikasema namwachia Mungu mwenyewe ndiye anajua. Basi niliondoka. Nje uwani nilimkuta mumewe Baba Ashura, ila mwenyewe Mama Ashura hakuwepo. Nilimwamkia lakini hakuitika. Aliniangalia kwa uso uliojaa chuki sana. Nilitokea mlango wa uwani na niliukuta upo wazi. Nilianza kutembea kuelekea kusikojulikana. Kila mtu niliyepishana naye aligeuka kuniangalia. Najua sababu ni kule kutoa harufu. Basi wazo lilinijia kuwa kuna pesa kidogo nilikuwa nazo nikatafute chumba nipange. Lakini nilijiuliza ni mwenye nyumba gani atakubali kumpangisha mtu anainuka. Nikasema hilo namwachia Mungu. Kufika mtaa wa pili nilimkuta mama mmoja anafagia nje ya nyumba yake, nikamsalimia. Nikamweleza shida yangu kuwa anatafuta chumba cha kupanga. Akasema nyumba ya tatu kutoka yake kuna mtu alihama siku tatu zilizopita, nikaulize. Wakati nakwenda kwenye nyumba hiyo niligeuka kumwangalia yule mwanamke. Alikuwa miacha kufagia akiniangalia mimi huku ameshika mdomo. Nilijua alisikia harufu yangu. Nilifika kwenye hiyo nyumba na kukuta hawajafungua. Nikabisha hodi mara kadhaa. Niliposikia karibu nikashuka ngazi ili nisimame mbali na atakayefungua mlango. Alifungua mama mmoja wa makamo, nikamsalimia akaitika. Samahani mama, nimeambiwa hapa kuna chumba cha kupanga, ni kweli? Nilimuuliza swali, badala ya kunijibu kuhusu chumba kuwepo au kutokuwepo, yeye akaniuliza, wewe unaumwa nini? Siumwi mama, ila ni hali tu imenitokea. Nilimjibu hivyo huku nikitamani anijibu kuhusu chumba, maana hali niliyokuwa naisikia, nilitamani hata kulala pale nilipokuwa nimesimama. Akasema hakuna chumba hapa, na hata kama kingekuwepo. Akarudi ndani na kufunga mlango tena kwa kuubamiza paa. Kwa kauli yake hiyo nilishamuelewa. Mbele ya hiyo nyumba palikuwa na mti mkubwa kiasi, nilisogea hapo na kuweka mfuko wangu wenye nguo. Nikatoa upande wa kanga na kujifunika huku nikitetemeka sana. Dirisha moja kwenye ile nyumba likafunguliwa. Watu wawili wakanichungulia kisha wakafunga. Nilijua wamepewa habari zangu na yule mama. Ghafla nyuma yangu nikasikia nikiulizwa, binti, kwani una shida gani hasa mbali na kutafuta chumba? Maana hali yako si ya binadamu wa kawaida. Nilimwangalia huyu aliyeniuliza, alikuwa yule mwanamke niliyemkuta kifagia. Nilimjibu mama, ni mambo ya dunia tu, hakuna lingine. Hiyo harufu inatoka sehemu gani ya mwili wako? Nilimjibu kuwa hata mimi sijajua harufu ile ilikuwa ikitokea wapi, ila ni kweli inatokea mwilini mwangu. Wakati naongea na yule mwanamke, yule mama mwenye nyumba aliyeniambia hakuna chumba kwake na hata kingekuwepo, naye alikuja. Mara mabinti zake nao walikuja.
Mara nikawaona watu wanaongezeka, wakanizunguka wakinishangaa. Yaani nikawa kama kituko kwao. Mwanamke mmoja kaniuliza, "Wewe binti, hujawahi kuwa mchawi kweli?" Nilishtuka sana kwa swali hilo. Hata watu wengine walishtuka. Zamani, nilimjibu huku nimeinamisha kichwa kwa aibu ya kuzungukwa na watu. Huyu amewahi kuwa mchawi akaacha. Tena alinyolewa nywele. Halafu akatoa siri za wenzake wakakasirika. Sasa yanayomkuta ni adhabu yake, alisema huyo mwanamke. Niliinua uso kumwangalia, maana kwa maneno yake niliamini atakuwa ananijua na mimi namjua. Mshtuko mkubwa niliupata, kumbe alikuwa mama. Na baadhi ya watu wengine walikuwa wachawi wenzake ambao niliwajua. Walikuwa wakiniangalia huku wakicheka. Ha, si hawa hapa wachawi wenyewe? Nilisema kwa sauti ya juu yenye mshtuko huku nikiwanyosha kidole. Lakini kufumba na kufumbua wachawi wote walifutika machoni pangu. Wakabaki nisiowajua tu. Lakini nao walionekana hawakushangazwa na tamko langu la kuwatambua wachawi. Yule mwanamke aliniambia kwa jirani yake pana chumba, akawaambia wenzake kwamba nitakuwa nimechanganyikiwa. Ndiyo nikajua kwamba kumbe wao hawakuona maajabu ya pale. Mara alitokea mama mmoja ameshika kapu, akauliza kuna nini. Akapewa majibu matatu. Wapo waliojibu pana binti mchawi, wengine walisema kuna binti kichaa. Wengine wakasema mimi ni mgonjwa natafuta pa kukaa. Yule mama alipenya kwa watu wakatokea jirani na mimi. Ghafla akaziba pua kwa harufu iliyokuwa inatoka mwilini mwangu. Akaniuliza jina langu, miaka yangu, asili yangu, vyote nilimjibu. Akaniambia nimfuate. Nilibeba mfuko wangu na kumfuata hadi nyumbani kwake, huku moyoni nikisema Mungu ambariki. Kumbe duniani bado wapo watu wema wamesalia. Basi tulifika nyumbani kwake, akanionyesha chumba cha uani ambacho kina choo chake huko huko uani. Niliingia chumbani humo nikapiga magoti kumshukuru Mungu kwa muujiza ule kwangu. Lakini ile napiga goti ili kufika chini tu, paka wawili hao wakatokea mbele yangu na kuanza kulia kama wamefiwa. Walilia kilio cha binadamu aliyefiwa na baba, mama au mke au mume. Walikuwa wakilia huku wakinitumbulia macho bila uoga wala wasiwasi wowote kuhusu mimi. Nilijua haraka sana kwamba ni akina mama, ila sasa sikujua kama katika wale paka wawili mama alikuwepo au la. Basi wale paka waliendelea kulia huku nyuso zao zikiwa kwangu. Niliwafukuza kwa ishara ya mkono, lakini waligoma kuondoka. Ilifika mahali nikawashika na kuwavutia nje mlangoni, wakagoma kutoka huku wakiendelea kulia. Basi nikaamua kuwaacha, ila nilipiga magoti nikamwambia Mungu, wewe ndio unayejua mateso yangu, na kuomba sana unisaidie. Ghafla wale paka walitoweka kama mwanga wa taa ya balbu inavyozimwa. Nilipojiangalia sawasawa nikagundua kuwa vile vipele vilivyonitoka sasa viligeuka na kuwa vidonda halisi, lakini vinavyoendelea kutoa harufu. Nilitoka nikamuuliza yule mama kama kuna hospitali iliyo karibu. Akasema hospitali karibu hakuna, ila kuna zahanati ya serikali. Nilienda hapo kwa kutumia maelekezo yake yule mama. Ilikuwa saa 6 mchana, maana nakumbuka kwa yule dada alishinikizwa na mumewe anifukuze. Niliondoka saa 1 asubuhi. Pale zahanati sasa wagonjwa na wale waliopeleka wagonjwa walinikodolea macho. Wengine walinikwepa kusimama jirani na mimi. Wapo niliowasikia wakisema hii harufu ya mzoga inatokea wapi jamani? Walisema hivyo huku wakiziba pua zao. Waliobaini kuwa harufu ilitokea kwangu walininyosha vidole vya kuelekeza wale waliotaka kujua chanzo cha harufu ile. Kufika kwenye kuandikisha jina ili nipate kadi, manesi walinipa pole.
Ukweli wale manesi ni wavumilivu sana. Wala hakuna hata moja aliyeonesha kuninyanyapaa. Na Mungu awabariki manesi wote wenye mioyo kama ile. Ili kuingia kwa daktari ilikuwa lazima kupanga foleni, lakini sasa mimi niliamua kusimama pembeni na kwenda sambamba na foleni hiyo mpaka zamu yangu ilipofika. Lengo lilikuwa nisikaribiane na wagonjwa wengine nikawakera kwa harufu kali. Niliingia kwa daktari, daktari naye alinipa pole sana kwa matatizo yangu. Aliniuliza kisa cha vidonda mpaka kutoa harufu kiasi kile, nilimjibu sijui. Yeye sasa alijua harufu yangu ilitokana na vidonda, kumbe mwenzake nilianza kunuka hata kabla. Hivi vidonda vilivyonitokea vilionekana kama vina miezi miwili mwilini mwangu na si vibichi. Nikiwa hapo hapo kwa daktari vilianza kutoa usaha waziwazi na kunizidishia harufu. Daktari aliniandikia dawa za vidonge na sindano. Mpaka hapo hela niliyokuwa naitumia nilipewa na Mama Ashura aliponifukuza mara ya kwanza kabla hajarudi tena na kusema namponza. Wakati naondoka daktari alisema kama nitaendelea vile alivyokuwa akiniona, ananishauri niende hospitali ya mkoa wa Tanga ya Bombo, maana hali yangu hajawahi kukutana nayo kwa mgonjwa mwingine tangu aanze kazi miaka 11 nyuma. Basi nilienda chumba cha sindano, nikachomwa sindano, nikaenda kwenye vidonge nikapewa na kuondoka. Kutokana na kutokula tangu asubuhi, nilipitia kwenye banda la Mama Ashura ili nile chakula. Nilisimama mbali kabisa na kumwambia niletee chai na maandazi. Akasema vitu hivyo amemaliza, kuna ugali na nyama kwa ajili ya mchana. Nikamwambia aniletee ugali na nyama. Lakini alipokuwa akiniletea alikuwa akiniuliza nitawezaje kula nikiwa nimesimama. Pia kwa nini nisiende kukaa kwenye benchi kama wateja wengine? Sikuwa nimemjibu maana alishanifikia. Na alipoipata ile harufu yangu alishtuka na kuniuliza, ina maana bado tu? Hapo alikuwa na maana mimi bado tu ninatoa harufu. Akaniambia hataweza kunihudumia nisije nikakimbiza wateja wake. Nikamuomba akile chakula anitilie kwenye mfuko wa plastiki, akakubali. Alichukua ugali na nyama na kutumbukiza kwenye mfuko, nikamlipa pesa. Kupokea kwenyewe hela alikufanya kwa tahadhari hali ya juu, ili asiniguse mikono na kumwachia harufu yangu ya mzoga. Kusema ule ukweli, nilijisikia vibaya sana, kwani sasa nilijua wazi kwamba kunuka kwangu kumekuwa kikwazo kikubwa kwenye maisha yangu ya kila siku. Na pia nilianza kumfikiria yule mama aliyenisaidia chumba. Inawezekana kabisa akaamua vingine nitakapofika. Kufika nyumbani sasa nilikiweka chini kile chakula. Nikatoka kwenda kunawa nje kwenye bomba. Kurudi sikukuta chakula bali paka walikuwa wamekaa wakijilamba. Ina maana wao ndio walikuwa wamekula chakula chote. Tulipokutana macho walipotea ghafla, nikajua walitumwa. Mama, sitaweza kuvumilia haya unayonifanyia. Nitahakikisha nalipa kisasi kwako. Na kuwa pia hivyo mama, iwe kwa uchawi au kwa wazi. Hata kwa kisu nitahakikisha na kukabili. Nilijikuta nikisema hivyo kisha nikakaa chini na kuanza kulia kama mtoto mdogo, lakini bila kutoa sauti ya juu. Moyoni nilisema mama anataka kuniua, hivyo inabidi nimwahi yeye kabla hajaniwahi mimi. Nilipanga kuulizia kwa wenyeji wapi naweza kumpata mganga wa kienyeji ili nimroge mama. Ikiwezekana afya zake mbali na mimi niendelee na maisha yangu yawe ya tabu au ya raha. Lakini asiwepo mama yangu mzazi katika ulimwengu huu. Basi nilijikongoja tena hadi kwenye banda la chakula la Mama Ashura. Nilijua tu ni yeye ndiye angeweza kunivumilia kwa harufu hata kama angenisimanga. Nilisimama mbali kama mwanzo, akaniuliza shida yangu. Nikamwambia anitilie chakula kingine kwenye mfuko kama mwanzo.
Alishangaa lakini akaniandalia. Sasa wakati ananiletea kile chakula walitokea paka kama saba. Wakamrukia na kumpokonya, kikaanguka chini na kuanza kukila kwa fujo mpaka kikaisha chote. Na kisha wakaanza kujilamba. Wateja wote kwenye banda lake waliokuwa wanakula chakula cha mchana walitaharuki huku na kule. Wengine wakipiga kelele, wengine wakiondoka kukimbia tukio lile. Mama Ashura yeye alikimbilia kwenye nyumba ya jirani. Mimi nilirudi nyumbani haraka sana, huku nikimtukana mama yangu kwa ufedhuli wake huo. Nilifikiria kulia sana japo kwa chini chini ili nisisikike na mwenyeji wangu. Lakini kutokana na kulegea sana kwa njaa, mwishowe nililala usingizi. Lakini naamini usingizi ule haukuwa wa kawaida, kwani niliota ndoto ya matukio ya zamani sana. Ilikuwa hivi. We Dolo, leo una nini? Sina kitu mama. Kama kweli huna kitu moyoni, kwa nini hunisalimii? Una wazimu au una kichaa au umerogwa? Kama unaniona mimi mama yako ni mchawi, sina wewe uende kwa dada zako Dar es Salaam ukakae huko. Mbona wao wamenisusa? Mama, ni wapi yalikotokea maneno yote hayo? Nimesikia. Ulifikiri sitasikia. Nimesikia sasa. Ulikwenda kuulizia mambo yangu, unajisumbua bure. Huyu ni mtoto mbaya sana. Na hasa hivi karibuni ameamua kunikera zaidi. Kila nikimtuma kazi anakataa. Mbaya zaidi ananifuatilia kujua mambo yangu mpaka amekwisha gundua mimi ni mchawi. Mimi ni shahidi mkubwa wa hayo aliyoyasema Mama Dolo. Siku hizi unanifurahisha sana. Hivi mwanangu, zamani ulikuwa unanionaje? Hata sijui mama, nakupenda kwa moyo wangu wote, sijui zamani nilikuwa mtu wa namna gani. Hata nisikupende kama hivi. Sema chochote nitakusikiliza tu, mama yangu mpenzi. Sawa, nashukuru mwanangu. Sasa leo tutatoka wote usiku, kuna kazi nzuri nataka tukaifanye. Sawa mama, mimi sina neno, tutakwenda tu. Wapi kwani? Dolo na wewe. Tutaenda porini usiku. Nilikuwa nakutania mama yangu. Kwanza nina hamu kweli ya kwenda msituni usiku. Leo nitafurahi sana. Mama, mbona hatuendi jamani hiyo safari? Tutakwenda mwanangu, unafikiri saa hizi? Kumbe saa ngapi? Tukienda saa hizi ndiyo tutakaa muda mrefu. Tukienda usiku sana kutakucha haraka. Mwanangu, wala usio na wasiwasi, wewe kalale. Muda ukifika nitakuamsha mwanangu. Sawa mama. We Dolo, amka sasa. Ile safari yetu muda umefika. Ulimjulisha mwanao Dolo kuhusu hii safari ya kuja hapa? Ndiyo mama, aliniambia. Basi nilishtuka kutoka usingizini huku nikihema kwa kasi na kuanza kuitafakari hiyo ndoto. Ni matukio yangu ya zamani na mama kabla sijaingia kwenye uchawi na ilivyokuwa mpaka nikaingia. Mara njewani nikasikia sauti ya mama mwenye nyumba akisema, "He, ni maajabu makubwa haya. Paka jamani wamvamie mtu na kumpora chakula mkononi. Sijawahi kusikia kabisa. Tena nasikia eti chakula chenyewe alikuwa anapewa mteja anayeumwa. Ndiyo hivyo, maajabu ya dunia hii." Watu walikimbia huku na kule na kuambia. Mama Ashura na huyo mteja wakaanguka chini na kuzimia. Baadaye wakaamka nao wakakimbia. Sauti nyingine ilisema. Nikajua kuwa lile tukio langu limesambaa tayari, japo linaongezwa chumvi. Na kuna mtu kalileta kwa mwenye nyumba yangu. Nilisema kijua tu atanifukuza. Nikamwomba Mungu asijue. Usiku yule mama mwenye nyumba aliniletea chakula, kisha akaniambia kama nitakuwa tayari nikishamaliza kula niende sebleni kwake, kuna jambo la maana. Nilimuuliza kama ataweza kuvumilia harufu yangu nikiwa hapo sebleni kwake. Akacheka akasema, "Kwani wewe ulitaka?
Au kwani najua na mimi kesho nitakuwaje? Nilimshangaa sana yule mama. Nikamwambia nitakwenda. Wakati nakula tena nilikuwa nakula kwa fujo, maana njaa ilinikaba sana. Nikawa nawaza, je, hilo jambo la maana linaweza kuwa ni kunifukuza nyumbani kwake? Moyo ukakataa kwamba haiwezekani. Nikachambua kwamba kama alitaka kunifukuza asingeniletea chakula. Pili, kama alitaka kunifukuza asingeniambia niende sebleni kwake. Mimi nanuka, kuna sababu gani anipe heshima ya kwenda kukaa kwenye viti vyake? Si angeniambia tu toka kwenye nyumba yangu. Tatu, asingeweza kunifukuza kwa sababu aliponikuta nilikuwa nanuka na alijua, lakini akanibeba kunipeleka kwake. Basi nilipomaliza kula nikatoka. Sikuwa na maji ya kuoshea vyombo, ila uwani palikuwa na karo. Nikaenda pale ili nivyoshe, naye aliposikia miguu uwani akatoka. Akaniambia nisioshe, niviweke tu, vitaoshwa kesho. Basi niliviweka nikaingia kwake mpaka sebleni. Nilimkuta amekaa na watoto wake wanne, mabinti watatu na mvulana mmoja, kila mmoja alikuwa ameshika kitabu chake. Niliweza kubaini kuwa vile vitabu ni Biblia. Yule mama alinikaribisha kukaa. Nikakaa huku nikiwa na wasiwasi kwamba huenda wale watoto wataninyanyapaa kwa harufu. Mama akasema, "Binti, kaa tu. Watoto wangu wanajua kila kitu kuhusu hali yako." Nilishukuru nikakaa. Swali lake la kwanza lilikuwa hili: "Unaitwa nani vile?" Nikamjibu Dolo. "Ah, sawa Dolo. Dolo, wewe ni Mkristo?" Nilimjibu ndiyo. Basi akaachana na mimi. Akawageukia watoto wake huku na yeye akiwa ameshika Biblia akasoma. Bwana akamwambia Musa na Haruni, "Jitwalieni konzi za majivu ya tanuni, kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao. Nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri. Nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama." Maneno haya hakuweza kuyasema kwa mtiririko mzuri, ila kwa msaada wa mwandishi baada ya kubaini anapatikana sehemu gani katika Biblia. Basi alipotaja majipu nikajikumbuka mimi. Hata hivyo hakuendelea, bali alinitazama mimi na kusema, "Dolo, mimi na watoto wangu tunataka tumwombe Mungu kwa ajili yako. Hata usipotusimulia historia ya maisha yako, uko tayari?" Niliwaangalia watoto wake, wote waliniangalia mimi. Nilijikuta kinywa chenyewe kikisema niko tayari. Wale watoto wote kwa pamoja wakasema amen. Basi yule mama na watoto wake walisimama wakaniambia mimi niendelee kukaa tu. Walianza kuomba. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Kilichoendelea sikukijua, kwani nilianguka chini sakafuni na kupoteza fahamu. Niliposhtuka sikuwa mimi tena. Ajabu sana. Kwanza nilijisikia mwepesi sana, halafu sikuwa na kidonda hata kimoja mwilini mwangu. Pia nilipojiangalia nyama ya ngozi yangu ilikuwa kama zamani, yani nilikuwa Dolo yule yule. Lakini pale sebleni alibaki mama tu, watoto wake hawakuwepo hata moja. Nilimuuliza yule mama ni saa ngapi? Akaangalia ukutani kuliko na saa, akasema ni saa 9:10. Mimi niliingia pale saa 1 giza likiwa limeingia. Ina maana niliombewa kwa masaa 9. Nilisimama nikampa mkono mama na kumshukuru sana sana, akasema, "Ashukuriwe Bwana Yesu, ndiye aliyekutendea muujiza huu." Lakini akaniambia ananiomba sana sana nisiache kusali. Nisimame katika neno la Mungu. Nihakikishe na kwenda kanisani kila wakati. Pia nihakikishe na sali kabla ya kulala na baada ya kuamka. Akanielekeza maneno ya kusali huku akisema kadri siku zinavyokwenda mbele.
Nitajua mengi ili mradi tu nidumu katika neno. Basi nilimuuliza anakusali yeye, akaniambia. Nikamwambia na mimi nitasali huko huko kuanzia siku hiyo, akasema nakaribishwa sana. Nilirudi chumbani kwangu kulala nikiwa siamini hata kidogo kile ambacho Mungu amenitendea. Kabla sijalala nilipiga magoti. Nikasali nilivyojua mimi, ingawa kabla sijaondoka sebleni kwa yule mama alisali. Siku hiyo nililala salama. Nikaamka salama kabisa. Sikuona mauzauza wala vibweka. Asubuhi nilipoamka tu nikaanza kwa kusali kisha nikatoka nje. Niliwakuta watoto wa mama wanaosha vyombo mpaka yule wa kiume. Walinisalimia kwa adabu sana. Wakasema mama yao ameenda sokoni mjini ila amesema ninywe chai. Wakaniletea chai kwenye sinia. Muda mwingi walinipa pole kwa yaliyonikuta, huku wakiniambia hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Niliwakubalia haraka sana bila kusita, kwani hata mimi nilijua ni kweli kabisa. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Kuanzia siku hiyo nilianza kwenda kanisani na yule mama na watoto wake. Kwa wiki mara tatu. Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Nikawa naweza kusali kwa uzuri, mama alininunulia Biblia. Maajabu mengine yaliyotokea, siku moja usiku aliniambia nihamie kwenye moja ya vyumba vya ndani. Huko nilikuta kitanda, kabati la nguo na meza. Mpaka hapo sikuwa nafanya shughuli yoyote ile, ila nilitamani niendelee kufanya umamalishe. Hivyo kuna siku nilimfuata Mama Ashura ili kuangalia uwezekano wa kuanza biashara hiyo. Mama Ashura aliponiona tu, alinikazia macho kama ananifananisha na alisema, "Ni wewe kweli au unamwona mwingine?" Nilimjibu ni mimi. Akaniuliza naishi wapi. Nikamwelekeza nyumbani kwa yule mama, si mbali sana na pale kwenye mabanda. Mama Ashura akasema, yule mama ni kiboko ya wachawi. Mchawi akienda kwake asubuhi anakufa. Watu wanamuogopa sana. Usimuone vile. Wengine wanasema ni mganga. Wengine wanasema anasali sana. Nilimsafisha yule mama, nilimwambia Mama Ashura kwamba yule mama anasali sana. Nikamwambia hata jinsi alivyoniombea mimi, akashangaa sana. Niliporudi nyumbani nilimkuta mama amekaa sebleni. Akasema alikuwa ananiulizia. Nikamwambia nilikokwenda. Akasema ana duka lake la kuuza bidhaa mbalimbali za nyumbani lipo Usagara. Muuzaji aliyekuwepo amerudi kwao Arumeru. Kwa hiyo anaomba mimi nikaanze kuuza. Nilimkubalia, akasema nianze kesho yake atanipeleka. Asubuhi na mapema tulipomaliza kunywa chai tuliondoka na mama. Tukiwa kituoni tunasubiri usafiri, alitokea yule dada wa mwanzo kabisa kunipokea. Akaniambia anatoka hospitali, mume wake ametoka majipu mwili mzima. Nilimshangaa sana Mungu. Mume wake ni yule alinishinikiza nikafukuzwa. Nilimpa pole nyingi kisha akanivutia pembeni na kuniuliza, "Mwenzetu, mbona umenawiri hivyo? Ulimpata tabibu gani?" Nikaachia tabasamu, nikamwambia tabibu ni Yesu. Akasema amen. Usafiri ulipokuja tukaondoka nikimwahidi kwenda nyumbani kwake kumuona mgonjwa. Niliendelea kuishi pale kwa mama huku nafanya kazi dukani kwake. Siku moja Jumapili ambayo huwa siendi dukani, nilipotoka kanisani nilikwenda nyumbani kwa yule dada alinipokea awali. Nilikuta nyumba imefungwa kwa kufuli la shaba. Jirani mmoja nyumba wanayotazamana akaniambia walisafirisha mwili wa marehemu Lushoto. Nilishtuka nikamuuliza nani alifariki. Akasema baba mwenye nyumba. Nilishtuka zaidi. Ina maana yule baba alitangulia mbele ya haki jamani.
Basi maisha ya mimi yaliendelea na yakaendelea. Baada ya wiki mbili nilirudi nyumbani kwa yule dada ili nimpe pole. Nilimkuta. Aliponiona alilia sana. Nikamtia moyo na kumpa maneno ya kumfariji. Alipotulia tu akasema, nilikuwa sijui wapi unaishi Dolo. Nilipotoka msibani nilipitia nyumbani Muheza. Kule pia nilikuta msiba, ulikwenda? Nikamuuliza msiba wa nani? Akasema kwa mshtuko, ah, Dolo, si mama yako amefariki dunia. Niliachia tabasamu, jambo ambalo hata yeye lilimshangaza. Aliamini ningeanza kulia pale pale. Nikamwambia hilo limechelewa kumkuta mama. Ilitakiwa afe siku nyingi sana, kwani hata yeye ameshawatanguliza wengi, aliguna. Nilimuuliza kama akina dada walifika msibani. Akasema hakuna hata moja aliyefika. Nikasema ndiyo faida ya uchawi. Nilipoondoka nilimpitia Mama Ashura kule kibandani kwake ili nimsalimie. Sikumkuta, nikaambiwa yupo nyumbani anaumwa. Nikauliza anaumwa nini, wakasema hawajui. Nikaenda mpaka nyumbani kwake, kumbe anayeumwa ni mume wake. Nilimkuta amelala sebleni yuhoi. Ametoka malengelenge mwili mzima. Nilimpa pole, akaitikia kwa shida sana. Mama Ashura aliyekuwa amekaa kwenye kochi alionekana kujisikia aibu sana. Niliwatia moyo kwamba wakimtegemea Mungu malengelenge yataisha. Na nilipoondoka sikuwahi kurudi tena na sijui nini kiliendelea. Mimi naendelea na maisha yangu. Naendelea kusimama kwenye neno, sina hofu, sina wasiwasi, sina shaka wala sina mashaka. Mungu ni mwema sana. Nilichojifunza ni kwamba binadamu walio wengi wanaamini wanavyoishi ni uwezo wao. Ndiyo, kama mama na wenzake waliamini kazi ya kuwapa wanadamu wengine uhai na kuwaondolea pia, wamepewa wao tu. Pia nimejifunza kwamba binadamu wengi huamini afya walizonazo ni jitihada za wenyewe. Yaani wanaona wao kuwa wazima ni kwa sababu wanatumia akili, maarifa na juhudi. Wanasahau kwamba bila neema ya Mungu ni kazi bure tu. Na huo ndio mwisho wa mkasa wangu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716